Bila shaka hujambo. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Mimi ni mwandaaji wa shuhuda ambazo umekuwa ukizisikia lakini pia na kuzitazama. Tupo katika kampeni ya kumtafuta kijana mvuvi anajulikana kama Majogoro Muhunjwa. Niwashukuru sana wote ambao mmeweza kuitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa kwa ajili ya kumpata kijana mvuvi. Ni kampeni ambayo ni kwa ajili ya kumpata. Hatuna mawasiliano naye baada tu ya kumrekodi, ilikuwa mwaka 2016. Tangia hapo namba yake haikupatikana na wala hakupata msaada wowote. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kumtafuta popote alipo. Wewe mwenye taarifa kumuhusu kijana mvuvi Majogoro Muhunjwa, tafadhali sana tuwasiliane ili tuweze kumpata. Lakini kama haufahamu tunazungumzia nini, hebu rudi katika shuhuda zilizopita. Hapo chini kuna ushuhuda unaitwa ushuhuda wa kijana mvuvi, mateso ya kijana mvuvi. Anahitaji msaada mkubwa sana, lakini hajulikani alipo. Kwa hiyo tushirikiane kumtafuta. Asante sana wale ambao mko nje ya nchi, mmekuwa mkiendelea kutuma pesa kwa ajili ya kusapoti jinsi ya kumpata kijana huyu, lakini pia wote ambao mmekuwa mkitoa mawazo mbalimbali kupitia namba za simu ambazo nimekuwa nikizipitisha muda wote, namba za kwangu. Kwa hiyo kama naona unataka kushiriki kampeni hii ya kumpata kijana huyu, tafadhali sana kwa mawazo ama kwa pesa, ama kama unataka kushiriki tuweze kuungana kwa pamoja tukamtafute kule alipo kijana huyu, tafadhali sana tuko tayari ili tuweze kumpata na tumsaidie tujue anaendeleaje. Anayo mengi ameyapitia. Hebu pitia ushuhuda wake alafu uweze kushiriki kampeni hii ya kumtafuta kijana Majogoro Muhunjwa. Ubarikiwe sana. Asante.
Yule mtoto wa bosi wangu ameugua sana. Ilipofika mida kama saa 9 hivi ya jioni, wakawa wamepiga simu walimu wa kule, maana alikuwa anakaa kule shule ya boarding. Wakampigia mzazi wake akamwambia kwamba mtoto wako yuko hoi sana, amelazwa hospitalini. Kumbe wale ambao ni maadui zake washamchukua mganga mmoja, wamemleta, wanataka wamuue kabisa yule mtoto. Wakachukua chungu hichi, wakachukua maji. Maji sio ya kawaida, maji yalikuwa ni ya maiti. Wakachukua yale maji, wakaweka kwenye chungu, wakachukua na kisu kimetotolewa dukani, bado kipya, lakini wamekipitisha kwenye manguvu fulani hivi, wakaleta. Afu akaanza kuwa anamwangalia mle kwenye maji ili usudi wamchome afu afe. Kumbe anamwangalia hivi, matukio yote hayo na mimi niko nawaona hapa kwamba wanataka wamfanyaje mtoto wa bosi wangu. Bosi wangu muda wote analia tu, analia tu, anasema mimi mwanangu itakuwaje? Mimi nikamwambia mama usilie, mimi nitakusaidia. Akasema analia tu. Nikamwambia mama usijali, mimi nitakusaidia tu. Ile mtoto wa bosi wangu akawa ameugua sana. Yaani yuko hoi kule, hoi sana na bilingita kama nyoka. Lakini huku anataka wamteketeze. Wakawa wamechukua wale maadui zangu na mimi nikaona tu nimsaidie mama. Baada ya kumchukua wakamweka kwenye chungu na mimi nawaona hapa. Sasa yule mganga akamwambia hivi yule adui wa mama akasema hivi, sasa naomba umchome ili kusudi aweze kufa, apoteze kabisa maisha. Na mimi nataka hivyo hivyo kwa sababu ananiuzi sana. Wakachukua kisu, wakawa wanamuona Samuel kwenye chungu cha maji. Anataka kuchoma hivi, nikasema sasa hapo hapo ambapo anataka kumchoma, naomba atoke huyo mtoto, afu aingie mtoto wa huyo adui wa mama. Ghafla amechoma tu hivi, maana anachoma ameangalia hivi juu. Ameshatoka, yani nishamvuta, afu nikaweka mtoto wake. Mtoto alikuwa ni wa kike, msichana hivi, alikuwa amesuka nywele kama 6 hivi. Alikuwa na umri wa miaka 15 yule msichana aliyofariki. Nikamweka mle kwenye chungu, afu kuchoma hivi chu, akachoma mtoto wake. Kuangalia hivi mwanao ndo ameshafariki. Tena naye alikuwa anasoma shule za boarding, ila shule nyingine sio hiyo. Kuangalia hivi mtoto akawa amekufa. Akamlaumu sana mganga, akasema mbona amekufa? Ghafla na huyu mtoto huko hospitalini ambao ndo huyu mtoto wa kiume wa bosi wangu akawa amepona. Lakini mimi ndo nilomsaidia. Na yule mtu akawa amekufa kabisa moja kwa moja kwa macho ya hivi ya kumwangalia, akawa amekata na roho, akawa amekufa, akawa amemzika.
Yaani akawa baada ya kuchoma akawa amemchoma mtoto wake yeye mwenyewe.
Akawa amemchoma mtoto wake mwenyewe, lakini mimi ndo niloamuru.
Na uliweza kumwambia bosi wako kwamba wewe ndio ulifanya vile?
Ndiyo nilimwambia.
Akasemaje?
Yaani mimi nilimwambia kwamba mama, mimi nikusaidia. Kwa sababu kule chini kuna siku moja tunataka kwenda chini huko. Sasa siku hiyo sasa ndo nilivyoamini kabisa mama yangu kweli ndo ananifunza uchawi. Alikuja kugonga chumba, hakuja kwa nguvu za giza, alikuja kunigongea. Alipokuja kugonga nikasema, na huyu anayegongea saa hizi ni nani? Nikafungua, ilikuwa saa 8.
Saa ngapi?
Nikafungua mlango. Kuja kumkuta bosi wangu. Akasema leo ni siku ya kukata vidole. Hivi vidole gumba hivi. Tunaenda kukata. Nikasema, mbona umekuja kunifunguza mama, sinakwambiaga unanitokeaga usiku nakata. Akasema mimi wala mimi sikutokeaga ila tu ni leo. Nikasema sawa, ngoja mimi nione utakako nipeleka, mimi nihakikishe leo mwenyewe.
Nikaona nafanya hivi, tukapaa wote kwenda kule kule. Nikasema mama, sasa si wewe ulikuwa unakataa nini? Tayari ndio tukawa njama moja. Kwa njama moja. Nilimwambia kama wewe ndio nilikusaidia mtoto wako alikuwa anakufa na akawa kufa mwingine.
Na watoto pia, kulikuwa na watoto wadogo ambao mlikuwa mnawafanyia madhara, yani watoto wadogo kama wadogo, yani watoto tu ambao wana hatia ama lazima kuwe na sababu maalum
Yaani kwa watoto, kwa kweli watoto ndio wengi waga wanakufa. Watoto wachanga hawa na watoto ambao wamezaliwa na visiku vitatu hivi, 4, 5, wiki hadi mwezi, wengi sana wanakufa. Waga wanachukuliwa kule, wana kazi nyingi tu mno, kazi nyingi sana kuzidi hata hizi kazi ambazo za watu wakubwa. Kwa sababu wale wenyewe hawaendi kufanya kazi, wale wenyewe wanaenda kwanza kazi yao moja. Mtoto mchanga akipelekwa kule, kuna kazi moja kwanza, wanamkata kichwa. Wakishamkata kichwa, kuna kule mtu unakuja kuanga huku juu, unakuja kuanga huku kwa watu, kumwangia tu labda mtu anasema kwamba ngoja nitoke nje, labda unasikia makelele, yani makelele mengi, hebu ngoja nitoke nje nikaangalia hizi kelele ni nini, mbona bati langu linapigwa sana, unatoka. Kumbe kile kichwa cha mtoto kinakuwa kimefungiwepo ilizi ndefu hivi, halafu akitoka anaanza kukupiga, unaanza kusikia kichwa kinauma ghafla, kumbe amepigiwa. Kichwa cha mtoto mchanga ndio kina kazi yake, lakini mwili huu kuanzia shingoni hadi kushuka chini una kazi yake. Kuna vitafunio vya asubuhi, ni mili hizo za watoto wachanga, kwa sababu si watoto wachanga wachanga, kuona katafuna tu katoto haraka haraka, ni vitafunio cha asubuhi cha chai. Halafu mili zingine hizi za watoto wachanga zinaenda kule kwa ajili ya kuchegamia, labda mtu unalala kama hivi, sisi tunafanya mto wa kuchegamia kwenye kitanda, wenyewe wanafanya mto mchanga, analala alafu anajichegamia yeye mwenyewe kale katoto. Wana kazi tu nyingi mno kule. Kuna wengine ambao wanachukuliwa kabisa, wanaenda kutunzwa, wanakuwa wakubwa hadi wanakuwa hasa hao wenyewe wanakuwa shaga angalau je ana nyota, wakiona na nyota hawezi wakamuua, hapana, hatamuua, watamtunza tu, watamlea. Ndio maana wapo kule ambao wanaishigi huko kwa wasiotoka, ndio wanafanya makazi hayo, wanalea watoto wengine.
kuja kutumikishwa baadaye.
Wanakuja kutumikishwa huko.
Na kwenye mazingira ya kawaida kule ambapo mlikuwa mnakaa wewe na huyo bosi wako, pengine kuna madhara yote ambayo mlifanya labda kwa mtaani ama majirani, ama ilikuwa ni kutoka mbali sio karibu?
Hapana, hatujawahi kufanya madhara. Yaani sisi kuaga tu ni huko huko kuzimu. Basi madhara hapo karibu karibu, hapana.
Na kuna wale ambao watu ambao walifanikiwa labda kuwagundua ama hakuna?
Hapana, hamna ambao aliwahi kutugundua hata siku moja. Dawa ambazo nilikuwa nazo mimi zilikuwa ni kali mno. Zilikuwa yani mtu yani nafunga ufahamu watu. Nilikuwa nafunga watu ufahamu, hawezi kunigundua hata siku moja. Hata nilivyorudigi kule nyumbani nilifungaga yani ufahamu, hawakunigundua hata mmoja nilivyorudi kabisa nyumbani kwetu, kwa sababu nilikaaga pale hadi nikarudi nyumbani.
Na kwa upande wa watu mtaani ama watu wengine wa kawaida kwenye nyumba, uliniambia kwamba mlikuwa mnavamia kwenye nyumba, mnaenda kufanya uharibifu huko. Kuna nyumba ambazo mlikuwa mnashindwa kwenda kuingia ama nyumba zote tu mlikuwa mnaingia?
Hapana. Zipo zingine ambazo yani hamwezi kabisa mkaingia. Kwanza mkipita tu, mkiwa mnapita hivi juu juu tu hivi, mnapita kwenye ungo, mnakuwa mnainuka mara mnazama, mnainuka kama vile ndege ambavyo inakuwa inaruka. Kwanza unaona ni bahari, ile nyumba imebadilika imekuwa bahari. Bahari kubwa mno. Alafu mawe, pengine mawe, pengine mlima, pengine yani nyumba inabadilika, pengine unakuta ni moto tu. Kwa hapo huwezi ukaingia. Huyo anakuwa anamtegemea Mungu wa kweli.
Wale ambao wanachanganya kwa Mungu na wako upande wa pili, hao vipi?
Hao wenyewe waga yani wanateswa sana. Teswa sana na wale. Yaani tulikuwa tunawatesa kwa sababu unakuta mtu unawaambia tu mje tu huku kwetu, wanakataa. Kanisani wanaenda na kuna nini? Wanachanganya yani zile kwa Mungu wapo, kwa shetani wapo. Ukiamua kufanya lolote hilo yani unafanya kwa sababu sinakuwa hayuko kwa Mungu mara zote, kwa yupo kuna huko.
Okay, basi hebu tuendelee hapo uweze kutueleza ilikuwaje kuwaje mpaka pengine ukawa umetoka pale, ulikaa kwa muda gani kwa yule bosi wako hadi ukaamua kutoka, ilikuwaje?
Nilikaa pale, nimekaa mwaka mmoja. Baada ya kukaa mwaka mmoja, nyumbani walizidi kunipigia kelele, wakasema kwamba urudi nyumbani kwetu kijijini. Nikasema kurudi nyumbani kwetu kijijini. Basi, yani mimi naongea, kumbe kule chini walishagundua kama wamenitaka niende nyumbani kwetu. Siku moja usiku kanijia yule ambao mkuu ambaye alinishikaga kichwani akanipa zile nguvu, akanijia. Akaniambia eti nimeona kwenu umetaka, unataka uende kwetu. Sasa wewe utakavyoenda kwenu haujatupa nini? Damu. Kwanza usiende, alafu pili tunamtaka mdogo wako mmoja hivi anaitwa Samuel. Huyo mdogo wako naona unampenda sana, alafu kwenu mnampenda sana huyo mtoto.
Samu. Nikasema
Yaani wakataka na wewe utoe sadaka. Na kwa kipindi chote hicho kumbe wewe ulikuwa haujawahi kusababisha madhara kutoa sadaka, ama walikuwa wanataka kutoka kwenye familia yako?
Walikuwa wanataka nitoe kabisa kwenye familia yangu, wanataka kabisa ni utoe kwako kabisa, yani damu damu. Ndio akawa ameniambia sasa nitoe nini mdogo wangu. Akasema sisi tunamtaka mdogo wako mmoja hivi anatoka Samu. Samu nampenda sana. Afu isitoshe Samu ana nyota yule. Sisi tunamtaka. Nikamwambia yani mimi kama mimi mama yangu alivyotuzaa tulizaliwa 7, lakini mama alichelewa kuzaa mtoto wa kiume. Yule mtoto nampenda sana. Akasema hapana, sisi tunamtaka. Nikasema sasa alikuwa wa kiume peke yake.
Walikuwa wa kiume peke yake.
Nikasema ni hapo wa kiume wako wawili, lakini hapo alikuwa peke yake. Nikasema ni kwa hapo hapana, yani hapo hamna, tunakosana. Akasema sasa ndio tunamtaka. Nikasema ni kwa hapo hamtaki. Imefika siku moja nimelala bado niko sijaenda nyumbani. Usiku wa saa 8. Wakawa wametumwa watatu wamfuate mdogo wangu kule kijijini, afu mimi niko huko mjini. Wakawa wametumwa wamfuate saa 8 hiyo. Baada ya kumfuata, mimi sasa wanavyoenda kule, mimi naangalizia hapa. Wakawa wameenda, naangalizia ni kwenye kiganja cha mkono. Baada ya kufika kule nyumbani, kwa kuwa nyumbani sisi ambao afu vile vile nyumbani kwetu wasali sana eti. Kwa pale mchawi alikuwa akienda kuanga. Yaani moja kwa moja anapitiliza hadi ndani kuangalia, yani kuwasumbua sana kwa sababu pale nguvu kwa hawaombagi sana. Basi mimi wakawa wameenda, wakafika, mimi nawaangalia hapa nione watafanya nini. Nimeshakataa mdogo wangu asitoke. Tena wamemfuata kwa lazima. Wakafika, baada ya kufika wakakaa mlangoni. Mimi nikawa nimewaangalia tu. Mdogo wangu kule alikokuwa amelala chumbani akaanza kulia. Anasikia kitu kinamniga hapa. Analia tu mdogo wangu. Alikuwa na hicho kipindi alikuwa na miaka 5, akaanza kuwa analia. Analia, nasikia kitu kinaniga. Akiongea hivi sauti haitoki. Nikasema hapa watamuua mdogo wangu. Nikachukua fimbo nikawatandika. Yaani nikachapa hapa kwenye kiganja. Nikiwachapa hivi kule wanaanza kujikuna. Nikipiga hivi wanalia, wanashtuka, yani wanapigwa fimbo moja hivi na waumiza sana. Wakasema hapana. Yaani hapa hatutarudi tena, sisi ndio tunaondoka moja kwa moja. Ndio wakawa wameondoka. Wakarudi wakaenda kumwambia yule ambaye aliwatuma kwamba huyu Jesca ana nguvu nyingi sana. Yaani sisi anatusumbua. Tumeenda kule ametupa adhabu ya kutupiga, akasema basi tunabidi na huyu Jesca. Wakawa wananifuata kila siku. Wakaanza yaani mimi nikawa nimekataa. Wakaanza kuninyang'anya vitu vyao. Wakasema sisi tuna yani vitu tunaweza kunyang'anya, macho ya rohoni tunachukua. Nikasema asante. Hata kama mkichukua, mimi mlinichukuaga, mlianzaga kunitumikisha, sikukubali kabisa. Nyinyi wenyewe ndio mlianzaga kwa ndoto. Hata kama mkichukua sio mbaya. Kwani mlivyonikuta nilikuwa siishi. Wakaanza kuwa wanachukua vitu, lakini macho ya rohoni yalibaki kwangu. Ushanga na bangili zilibaki kwangu, ila nguvu zilipungua hapo. Zilipungua hapo, hazikuwa nyingi kama vile nilivyokuwa kule. Basi mimi nikawa nimemwambia bosi wangu nataka tu kwenda nyumbani. Wakawa wamekasirika kwamba eti mdogo wangu sijamtoa, wakataka kuniua mimi, kwamba nife tu nibaki nafanya kazi kule chini kuzimu. Mimi nikasema hapana. Mimi nikawa nimeondoka. Nimeenda nyumbani kwetu. Yaani nilivyofika nyumbani, nimefika tu kwenye, nimeshuka kwenye basi na wenyewe wamefika.
Akina nani?
Wale ambao wa kuzimu wamefika, nimewakuta kule, wamenifuata. Nimeshuka na wenyewe wameshuka kwenye basi. Wananitaka mimi nirudi huko kuzimu. Nikamwambia ni mimi bado mnanisumbua, mimi sirudi huko, naenda nyumbani kwetu. Yaani wakajua kabisa hapa huyu ataenda na hata kwa nguvu za Mungu ataanza kuwa anatuharibu sisi vitu vyetu. Basi nikaenda nyumbani, nimefika hiyo siku nimekaa tu. Kwanza nilipofika nililia sana. Nilivyomuona mama yangu mzazi, yani nililia. Nikamwona na mdogo wangu Samueli, wenyewe hapo hawajui kinachoendelea. Tena nikalia, nikamwambia mdogo wangu upo? Ananiambia mimi nipo tu. Upo mdogo wangu? Kwa sababu nilikuwa nimewakumbuka. Mimi nalia na mama yangu akalia, akasema na mwanangu mbona, akasema mbona unalia mwanangu? Nikasema mama tu mimi niache, mimi nawaza mengi na nikalia, lakini bado ni mgeni, nimetoka zangu mjini. Wakawa wanafurahi na mimi nikawa nafurahi, lakini sikuhadisia yale ambayo yalikuwa ya kule. Hapana, nikaanza tu kuhadisia na vitu vitu, lakini nikamwambia mama, mimi kuna historia nataka nitakwambia, ambayo ndio hiyo. Ipo siku moja nitakwambia. Akasema sawa. Nimekaa kesho, nikatoa mkeka nje chini ya mti, nikamwambia mama njoo nikwambie. Mama akaja, nikamwambia mama, mimi usinione hivi. Nina macho ya rohoni. Macho ya rohoni? Macho ya rohoni ndio nini? Nikamwambia macho ya rohoni nilivyoenda kule kufanya kazi walinipa, kuna mtu mmoja alinipa macho ya rohoni kwamba naona. Kwa hiyo mimi hapa nikimwangalia mtu namjua mawazo yake anawaza nini.
Bado hivyo vitu ninavyo vya kuangalia hivyo, nilikuwa navyo lakini zamani vingi. Mama hakutaka kunidadisi sana, lakini alisema wewe na nini? Sijamaliza kuongea wakawa wametokea kunifuata. Nikaanza kusema mama, tayari ilikuwa ni saa 1. Nikamwambia mama, hebu angalia chini ya mti hapo kuna mtu. Tena chini ya hapo mti kuna mtu. Tena nyumba yangu mimi hapo tena mlangoni kuna mtu. Mama akiangalia hivi hawaoni watu, lakini peke yangu mimi ndo nawaona. Akasema kwamba mimi mbona siwaoni? Nikamwambia mimi mbona nawaona. Tukaanza pale kubishana. Nikamwambia mama mimi nawaona. Haijakaa sawa. Nikasema hamna, mimi sikubali mpaka waondoke.
Walikuwa ni akina nani sasa hawa ambao walikuja?
Wale ambao walisema kwamba ukienda huko lazima tukuue tu wewe kwa sababu umekataa kutupa mdogo wako. Walikuwa ni hao sawa wamenifuata. Baba alivyokuja, babangu mzazi, nikaanza kumwambia. Nikaanza kumhadisia, nikamwambia baba mimi na macho ya rohoni. Tena mimi nimeokoka, tena nategemea nguvu za Mungu. Baba akasema hebu niambie. Nikasema ni mimi baba, mimi nimeokoka. Tena nyie mnakaa na mboli nyie baba, yani bora tu mwache muokoke kama mimi nimeokoka. Baba akaanza kuniambia hebu toa mambo yako ya kijinga hapa.
Kwani kipindi hicho ulikuwa umeokoka tayari?
Hapa nilikuwa sijaokoka sana. Yaani nilikuwa sijaokoka tayari kutegemea zile nguvu za Mungu kabisa.
Ulikuwa unaamini tu?
Ila nilikuwa tayari kuokoka kabisa, kuviacha vitu nilikuwa tayari.
Okay.
Kwa sababu vilikuwa vinanitesa sana, hasa za usiku. Walikuwa wanakuja kunitesa mno. Basi baba tukaanza kubishana pale. Ananiambia wewe ana ni mjinga. Akawa ananiambia mimi mjinga. Nikasema sawa baba. Lakini mimi ndio hivyo. Akasema macho gani ya rohoni hayo? Macho gani ya rohoni? Si ya kichawi tu hivyo. Nimeweza kuongea na nyoka kama ametokea tena watatu. Wale wa kuzimu. Wakaja kuniita jina langu mara tatu. Wakasema tunakutaka, nikasema siji. Sasa pale tulivyokuwa tumekaa na kina mama, wanasikia tu sauti yangu inasema siji. Wakawa wanasema mimi mbona nimechanganyikiwa kwa sababu hawaoni mtu anayeniita, lakini mimi naitikia tu siji. Wenyewe hawaoni ila mimi nawaona. Tena mimi naangalia upande mmoja nasema hapana mimi siji, nimeshakataa. Wanasema wewe na umechanganyikiwa, wakanitia mganga kuja kunitibu. Mganga alivyokuja akasema kwamba huyu kumtibu, twende kaburini usiku wa saa 8 atapona tu. Ilikuwa saa 2. Sijamaliza kukaa hapo, yakatokea yale ya kuzimu. Wakaniambia kwamba wewe unataka kupelekwa uko kaburini. Sasa tunamshukuru Mungu wetu, yani Mungu wao wao. Wakikupeleka kaburini hautarudi, tunakuuia huko huko, yani hautarudi. Na mimi nilikuwa nishaamini kwa sababu kweli nisingerudi. Mganga hana lolote, waganga huwa ni wadanganyifu, kwa sababu mimi waganga nimekaa nao sana, zile nguvu, siri zao nilijua kama kweli hivi hadi nilikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa najua kila kitu, nilikuwa na urafiki na mganga, namwambia kwani nyinyi ambavyo mnatibu watu zile nguvu, na unakuta mtu kama alikuwa na mapepo kweli anapona, huaga ni kweli. Kwa hiyo yote hayo nilikuwa nishajua. Mimi nikasema huyu mganga tu sio, ni uongo. Ilivyofika saa 8 mimi walivyokuja kwamba wanipeleke, nikasema hapana, mimi siendi. Hadi wakanitanika viboko, nikasema wala hata siendi mimi. Nikakaa tu hapo nyumbani, nimekaa kesho yake mchana nimekaa tu nikaona ilizi inakuja. Yaani nilikuwa tunateseka hapo sasa, nisharudi nyumbani. Ilizi inakuja ndefu juu, ikaja inataka kunigusa na kwepa tu, inataka kunigusa na kwepa, ikaondoka. Kesho yake ikamkia, ilikuwa ni Jumapili, nikaenda kanisani kwetu ambako kule kijijini kanisani kwetu nilikuwa nasali. Nimeenda nimesali, ibada nilikuwa naiongoza mimi, sifa kila kitu kasoro mhubiri. Nimeongoza sifa kila kitu, kwaya nikaimba, kwaya nilikuwa najikaribisha mwenyewe. Na hizo kwaya nilizokuwa naimba nilikuwa naziimba kule kuzimu chini.
Kule na penyewe ulipokuwa kumbe kulikuwa na kwaya mlikuwa mnaimba.
Kulikuwa na kwaya
Mlikuwa mna kikundi kabisa cha kuimba.
cha kwaya ndiyo tulikuwa nacho, kwa sababu huku kwenye kanisa la kawaida huko ambako tulikuweko kulikuwa kuna kwaya. Sasa hiyo kwaya ambayo tulikuwa tunaimba sisi wenyewe si hawaoni, hawana yale macho. Kwa mimi ndio nilikuwa natambua peke yangu. Tukiimba wenyewe wanajua tu kabisa tuko kanisani, lakini mimi kwa kuangalia kwangu nilikuwa najua. Nilikuwa najua kabisa hapa hatuko na ni kanisa. Na naona kabisa tunaimbia huko chini kuzimu kabisa, na yaani tunacheza step, lakini mimi najua tuko kuzimu. Wenyewe wanajua tuko kanisani. Hiyo ilikuwa Jumapili, lakini kuna siku ambayo leli nzima la kule chini nataka kwaya kuangalia tu watu wanavyocheza. Nataka tu kuangalia kwa moja kwa moja wanakuwa wanakuja kwa kuto kujijua, lakini ila peke yangu ndio nilikuwa najua. Wanakuja na mwalimu wa na vyombo kabisa, tunaimba kwaya. Kwa hiyo nilivyokuwa naongoza ibada pale kijijini kwetu kanisani, nikakaribisha kwaya. Kwaya ikatoka ambao ni mimi peke yangu. Kwa nimeimba nyimbo mbili, nilipomaliza ilivyoingia muda wa mahubiri, nikatoka nje. Nimetoka nje, nikawa nimekaa, najisikia vibaya kama vile kuna kitu kimenifunga hapa. Nimekaa. Kijana mmoja yupo hivi alikuwa anaongoza sifa.
Maana mle kanisani kwetu waumini tuko 9 tu, wengine wote hawajaokoka, wote kabisa kijiji kizima. Ndani ya hao 9, hiyo siku tulikuwa tumesali tu 5. Kijana mmoja akatoka, anaitwa Fale. Fale akawa ametoka kama ananiambia, vipi Jesca, mbona uko huko nje? Naambia naomba uniache. Kumbe hapo sasa ilishakuja kitu. Likaja likawa limenikaa hapa kifuani, halitaki kutoka. Naliona kabisa mimi nimeshakuwa kama vile yenyewe. Nikamwambia naomba tu mimi uniache. Akasema hamna, mimi siwezi nikakuacha huko huko nje. Twende ukaombewe kanisani. Nikasema yani mimi kwenda kuombewa mimi siwezi nikaenda. Ananiambia nikacheka hicho kicheko ambacho hakipo, yani kicheko cha kipepo. Kikaanguliwa tu pale. Akasema haiwezekani. Akasema hivi, endapo utamwendea mchungaji kwamba mimi mje mniombee, nitakimbia na hamtaniona tena katika maisha yenu. Kweli ameendea, mimi nikawa nimefua mbio, vikawa nipeleka wapi? Na ni kwenye mabwawa vikanidumbukiza huko ili niweze kufa. Nikakimbia mbio za ajabu, lakini Mungu jinsi alivyokuwa ajabu akanikimbiza. Japokuwa vijana wa kiume walikuwa wawili tu, wakanikimbiza. Mmoja akapita huku, mwingine huku. Alafu wakawa wamenikata mtama, nikawa nimedondoka chini. Wakanipeleka kanisani, nikawa nimeombewa. Hiyo mida hiyo ilikuwa tu saa 5. Omba, omba hayatoki mapepo. Mpaka ilipofika saa 10, watu hawajaenda kula, waniombea tu ni mimi peke yangu. Hadi watu wakaanza kuwa wanachoka sasa kuomba, nasema hamna huyo wala hamna, anajifanyisha. Kwa sababu ilikuwa yani nilikuwa na nguvu nyingi, nikawa nawapiga kweli ile kupiga, yani nawapiga. Nimeendelea kukaa, mwisho wake yule mchungaji mwisho wake akachoka kwa ananiombea. Yani akawa amechoka. Mwisho mama yangu mzazi akasema hivi kwamba sasa wewe inabidi sasa uende wapi kanisa la kulikuwa kuna kijiji tena kingine kinaitwa Usinge, ambapo ndo mjini ambapo tunaendaga kuombewa. Ufika uende hapo Usinge kwa unaombewa. Nikaendaga tu siku moja. Siku ya pili ya tatu mamangu akawa ashazipata taarifa, nina mama mdogo tu hapo Mwanza. Nina mamangu mdogo hapo Luchelele, akawa amezipata, akasema jamani, mimi huku ninampenda Yesu, nimeokoka, nampenda sana Yesu. Nahitaji mwanangu arudi huku haraka kwa sababu nyewe huko hamna nguvu yoyote tu, mtamsumbua mwisho atakufa. Nahitaji arudi aje huku Mwanza, aje mimi yani kwa juu chini atapona tu mwanangu. Kina mama akasema, kama waganga wameshindwa, baba ndo aliosema, kama waganga wameshindwa kumtibu, mchungaji ndo ataweza? Mbona mchungaji huyu huku kwetu ameshindwa? Mbona hajamtibu? Ndio wasanye naombeni mumruhusu. Nauli kama nauli mimi mwenyewe nitatuma aje mwenyewe. Wakasema haya, lakini siku moja nimelala, ambao ndo kesho yake na bado nipo nimelala. Niliona watu wanakuja wanapitia tena kwenye ukuta, kwenye pembe ya ukuta. Walivyokuja ilikuwa ni mchana. Walivyokuja wakaniambia, sasa wewe tunakupa adhabu. Wiki nzima hautakula kwenu. Kwanza unatuuzi sana. Wakaanza kunivuta zile rasta ambazo niliamuru zile hela zikatokea, nikanunua rasta bunda 6 za kuondokea nyumbani, nikasuka. Wakaanza kunivuta sasa nywele.
Hebu ilikuwaje hapo, tusimulie, maana nadhani msikilizaji anaweza asiwe ameelewa kwamba ulitoa wapi, yani ilikuwaje hadi ukazipata zile rasta?
Zile rasta ni kile kipindi ambacho nilikuwa na shida na hela. Nimetoka wapi shambani ile jioni, mchungaji alikuwa ametoka kunitokea. Sasa nilipokuwa narudi nyumbani ilikuwa mida ya jioni. Nilipokuwa narudi nyumbani nilikuwa na shida na hela kwa sababu pale nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa najitegemea kuanzia sabuni, mafuta, kila kitu chochote kile hadi vitafunio vya chai, mandazi. Najitegemea mwenyewe. Kwa hiyo nikawa sasa sina hela, alafu sasa ikifika mwisho wa mwezi badala anipe hela yangu hanipi. Anakaa tu ananiangalia. Ndio nikasema sasa mimi nina nguvu nyingi. Kwa nini nisiamuru tu hela ikatokea? Alafu vile vile tulikuwa tuna chuma ulete kama mnafahamu. Yaani ule chuma ulete ambao mtu kama ana hela hapo unaweza ukanani tu afu hela zake zikatoka afu ukampa kadawa akabaki nako kwa nayo. Kwa hiyo hiyo chuma ulete ilikuwa kanisani, alikuwa anakaa nayo mchungaji. Nikasema ngoja tu niamuru hela. Ndio nikawa nimeamuru hela, nikasema nahitaji hela hapa zitoke, na shida tu na 50,000. Zikatokea nyingi sana, milioni zikawa zimetokea pale. Baada ya kutokea pale, mimi nilikuwa na shida tu na 50,000. Nikaokota 50,000, zingine zilizobaki tulikuwa na marafiki zangu watatu. Nilivyokuwa naziokota zile hela, wakasema mbona hizi hela ni nyingi mno, tumeziokota wote. Nikasema hapana, hizi hela nyewe tu ziangalieni kama mnavyoziona. Mbona wewe unaokota peke yako na sisi tunataka tuokote? Nikasema haya ni nyie sasa juu yenu. Wakainama wakaziokota. Kuokota hivi hela zinabadilika kuwa jiwe. Hizo hela ndo nilienda nazo nyumbani zikawa matumizi yangu mimi, zile 50,000. Matumizi yangu hadi zikabaki, nikanunua rasta bunda 6. Nikasema hizi rasta siku nikiwa naenda nyumbani kwetu nitazisukia hizi hizi. Na hela ya kusuka nikaiacha 13,000. Nikasema nitasuka nywele nzuri sana, bora nigaramikie.
Ndio nikawa nimesuka, ndio nilivyoenda nazo nyumbani huko. Ndio nikawa nimekaa nazo bado nimefika nazo. Ndio hiyo siku hadi nimelala wakawa wamenitokea na kuanza kuniambia kwamba tunataka tunakupa adhabu usile kwenu wiki nzima. Ndio nikawa nimekaa pale pale, yani wakaanza kunipa adhabu, kunivuta sasa zile rasta. Wanavuta, yani naumia kwa sababu wanavuta na nywele zinavutika. Rasta zinatumika kuzimu kupita kawaida, yani zinatumika kishenzi. Na watu wengi wanapatiwa kupitia rasta, wanapatiwa sana rasta kufuga kucha. Kwa hiyo mimi
Yaani wakifanya hivyo ndio wanapatiwa nguvu ama inakuwaje?
kwa mfano mtu umefuga zako kucha zinakuwa ndefu. Si wale kuna wasichana wanakuta mtu anapenda tu kufuga zake kucha ziwe tu anaziangalia hivi. Kwa kule chini wanapenda sana watu wenye kucha ndefu. Kwa sababu si unakuwa umeiga kule chini sasa ndio wanakucha kupita wewe. Kwa hiyo unakuwa umefuga zako tu kucha. Sasa unakuwa tu sio hujui. Umefuga zako kucha, umechora zako, afu unakuwa umekaa. Kule chini wanakuwa wanawatamani sana na mara nyingi waga wanawapenda. Mtu unaanza kuota tu ndoto mara nini kucha. Kumbe ni kule chini. Waga watu wengi wanakufa, wanapotea kwa sababu ya kucha. Wanaenda kule chini kucha, kusuka rasta hizi ebo. Japokuwa na mimi waga nazisuka, ila nikizinunuaga mara nyingi nazipitia, naziombea kwanza alafu ndo nasuka.
Kwa hiyo hizo hata huo misuko yeboyebo na penyewe wanazipenda sana.
Yaani wanazipenda sana. Kule sasa ndo yani zipo tayari. Wakawa nani? Wakawa wamenivuta sana rasta. Muda huo nilimwambia mama yangu kwamba mama, mimi naenda wapi kulala ndani. Ilikuwa mida ya saa 4, nimeloweka nguo nifue leo, nikashindwa kuzifua. Kesho nikashindwa tena, kesho yake ndio nikamwambia mama nataka nilale mida ya saa 4. Nikaingia ndani nikafunga mlango nikalala. Nikajifungia nikindani. Hamna mtu ambaye anaweza kaja kufungua mlango. Nikawa nimelala, ndo akawa amekuja sawa wale watu wale. Wakaanza kunipa adhabu kwamba hautakula kwenu wiki nzima, halafu kingine ndo wakaanza kunivuta rasta. Wananivuta vuta, alafu kingine wakaniambia lazima tukuue. Wakaanza sasa kuniambia chagua tukuue au tukuache. Muda huo wananitesa, yani tangu saa 4 hadi saa 9 mimi sijaamkaga tu ndani. Mimi niko nateseka. Mwisho mama yangu akasema, mbona mpaka saizi Jesca hajaamka hivi kuna nini? Namuita sauti haitoki. Mama hata ile wazo la kuwaza kwamba niende nikamwamsha, anasema tamkatia tu usingizi wake mwanangu, ngoja tu nimwache alale. Kumbe hamna. Kumbe walivyokuja walipitisha maji ya maiti uwanjani. Maji ya maiti waga mengi sana yanatumika kule chini. Hata mimi nakumbuka kipindi niko kule bado nategemea nguvu za giza. Maji ya maiti tulikuwa tunaenda sehemu, kwa mfano mtu tunaenda labda huyo mtu kuna kule mtu unakuta maji ya maiti unakuta mnaenda mnamwagia uwanja wake, uwanja kila kitu, yani kila kitu mtakachomchezea mtachezea mtataka. Yani maji ya maiti yale ndio yalikuwa yanafanya hiyo kazi. Maji ya maiti yana kazi nyingi sana. Mtu unakuta umeteka tu maji ya kunywa umeweka mezani bila kuyaombea, unakuja mtu unabadilisha yale maji, unamwekea maji ya maiti, wewe unaondoka na maji. Watu wengi wanakunywaga maji ya maiti kwa kutokujijua. Basi wakamweka pale uwanjani, mama yangu akawa yani akili ya kusema kwamba nikamwamsha ana ikawa haipo. Nikawa nimehangaika mpaka kufikia mida ya saa 11 ndio nikawa nimeshtuka. Wameshanivuta sana nywele. Baada ya kushtuka nikaanza kulia hapo. Tangu hiyo siku sijaigi kula nyumbani. Ilikuwa ikifika mida ya saa 7, mida ya chakula pale nyumbani wanakuwa ishaivisha. Tena wakati mwingine napika mimi mwenyewe. Ikishafika muda wa chakula mimi sili. Mama ananiambia njoo ule wewe Jesca, nasema mimi yani hata sili. Na ninakuwa nina njaa, natamani kula kile chakula ambacho wamepika. Ikifika tu saa 7 mimi nazama chini. Naenda kula kule chini na wenyewe chakula cha kuzimu. Saa 8 tu narudi. Narudishwa, yani wanakuwa wamenichukua. Wananipeleka na kula chakula afu wananirudisha. Hadi wiki ikaisha, hadi mama akawa ananishangaa. Ananiambia wewe mbona hulagi chakula hapa? Kila siku nikawa mimi sili hata chakula. Yaani nakaa tu hivyo hivyo sili. Kumbe nakulaga kule chini. Baada ya hapo nimekaa, mamangu akawa amerusha nauli. Mamangu ambao ndio yuko Mwanza. Nikawa nimeondoka kule nyumbani kijijini. Baada ya kuondoka nikaja Mwanza. Hizo nguvu bado ninazo nazo tu. Baada ya kufika Mwanza kule Luchelele kule. Baada ya kufika mama akaanza kuniambia eti mwanangu ni nini, mimi sikupenda kumhadisia, nikawa tu nimekaa. Ila ule mtaa wa chawi wote nilikuwa nishafahamu kama wewe hapa ni mchawi au sio mchawi. Hiyo nguvu nilikuwa bado ninayo. Nikawa nishamwambia. Kanisani nikaenda hapo Mwanza hapo. Baada ya kwenda bado nina ule ushanga wangu, nina yale mabangili yangu bado ninao. Sasa nilipofika hapo kanisani, yuko huyo mchungaji ni wa Mungu kabisa. Akaniambia kwamba kwanza wakaniombea, alafu nikadondoka mapepo. Yalidondoka bilingita, damu zikatoka nyingi mno mapuani, masikioni na mdomoni. Nikabilingita sana, lakini Mungu aliniokoa, yani waliniombea nikafunguliwa. Sio kama ile siku nikaaga saa 11 tu ndio nikafunguliwa. Hamna, wenyewe niliwahi kufunguliwa. Baada ya kufunguliwa nikawa yani sijakaa tu sana, nikawa nimeondoka. Baada ya kuondoka nikaenda wapi? Nikaenda Moshi kufanya tena kazi hizi za ndani.
Baada ya kuwa umefunguliwa hapa.
Nilikuwa nimefunguliwa ila sio sana sana, ila nilikuwa nimefunguliwa. Nikaenda Moshi. Baada ya kufika pale Moshi kufanya kazi za ndani. Nimefika pale, nimefanya tu kazi, lakini yule bosi wangu yeye alikuwa ni mchungaji wa kike. Na yeye pia alikuwa ni mchungaji. Ila alikuwa anategemea nguvu za Mungu, lakini tu matendo aliyokuwa ananitendea yalikuwa mabaya kweli. Yalikuwa yenyewe kunyanyasana, sio kwamba ya nguvu za giza. Hapana. Lakini yaani kitendo cha kumfanya yule bosi wangu wa Moshi cha kusema kwamba nimfanye chochote, niko bado tena nilikuwa naweza. Nguvu zenyewe nilikuwa bado ninazo. Lakini mimi sikutaka kuwafanyia, walinitesa, lakini nikasema hapa nikae mwezi mmoja tu niondoke. Nikakaa mwezi mmoja nikaondoka. Na nilivyoondoka sikwenda, sikurudi Mwanza. Nilienda Dar kwa mjomba wangu. Huyo mjomba ni mganga. Huyo mjomba ndio mtoto wa yule marehemu babu yangu ambaye alikufa, afu hiyo siku akanitokea. Ndio mtoto wake huyo mjomba wangu. Ni mganga wa kienyeji. Sasa nilivyoenda kule, nimekaa tu nimesali. Nilikuwa naenda kanisani tu Anglikana nasali. Lakini yule ni mganga, yule mjomba wangu yule ni mganga. Nikawa nimeenda pale nimekaa tu nasali, lakini usiku tena nikawa naona yale mavitu yanaanza nitakuwa yanakuja, nataka tena kuniua tena. Tena akawa anakuja na manguvu yao mengi tu yanakuja. Sasa mimi nikawa nashangaa, mbona kipindi nipo Mwanza mbona ilikuwa sio hivi? Mbona hapa nimekuja tu kwa mjomba wangu, mbona inanitokea tena hivi? Nikawa nawaza sana. Yaani kawaza sana, nikasema yaani mimi hata sijui. Kila siku nikilala usiku nawaona wachawi mara wanapita kwangu. Nimekaa hapa mtu ananipita hapa tu pembeni yangu kidogo anapita. Mchawi huyo. Namuona ile wengine wamuone. Yaani ikazidi sasa. Nikaanza kuwa nadondoka mapepo kanisani tena kule Dar. Nikawa unadondoka kupita kawaida. Mara vinakuja vinanitumikisha vinavyotaka wenyewe. Vikawa vinanitumikisha kichawi, yaani vikawa vinanitumikisha sana vinavyotaka basi. Nimekaa sana Dar, nimekaa tu sio miezi lakini mingi, kwa sababu nienda mwezi wa 6 hadi mwezi wa 8. Siku moja nimeombewa, ilikuwa siku ya mkesha hapo Dar es Salaam. Sasa nikaenda kwenye maombi, alikuwepo mwinjilisti pale, ilikuwa bado hamna mchungaji, ni mwinjilisti. Wakasema sasa mimi itakuwa ndio, yani leo atakayedondoka ndo siku ya mwisho, yani ndo kufunguliwa siku ya mwisho. Nikawa nimeenda. Yaani aliyodondoka wa siku ilikuwa ni mimi peke yangu. Walikujaga wainjilisti wengine tena na mchungaji, alafu na waumini wakaja. Baada ya kuja wakaanza kuomba. Baada ya kuomba mimi nikadondoka, Mungu wangu. Yaani ikaanza sasa kwa ngumi, nikawapiga nguvu, yani zikaja kwangu nyingi. Nikawapiga kupita kawaida, yani walipigika, pigika sana. Na mwinjilisti yule mgeni na yule mwinjilisti wa pale pale wote wakapigika mno. Wakapigika sana. Tena hadi damu.
Yaani ukawa unawapiga wewe.
Nguvu nyingi mno. Baada ya kuwapiga sana, mimi sasa nikaanza sasa nguvu kujibamiza ukutani. Bamiza ukutani na bamiza ukutani. Baada ya kujibamiza ukutani, nikawa nimekaa tu kule Dar es Salaam. Mama yangu mdogo aliposikia tena hiyo habari, baada ya kuisikia akasema hapana, mwanangu haiwezekani, akawa anateseka tu hivyo. Haiwezekani. Baada ya kukaa hivyo akasema kwamba arudi tu huku watu nyumbani.